أشهد أن لا إله إلا الله.
أوصيكم وإياي بتقوى الله مع طاعته أيها الإخوة الأعزاء، كما قال الله سبحانه وتعالى بعد الاستعاذة وهي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والبسملة بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu, jambo la mwanzo kabisa naanza kuwahusia nafsi zenu bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndipo hapo Allah alipoweka mafanikio ya mwanadamu, maisha ya duniani, maisha ya makaburini na maisha pale tutakapofufuliwa. Na uthibitisho wa aya ni ile niliyoisema hapo mwanzoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya watu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, ainama kanu, popote pale watakapokuwa, watakuwa ni wenye kufanikiwa. Ukibeba ucha Mungu duniani basi utafanikiwa, lakini ukishakwenda makaburini, sehemu ambapo hakuna jambo ni isipokuwa ni majambo ambayo umeyatanguliza, basi ucha Mungu wako ndio utakuwa sehemu ya ile najaa utakayokuwa unaipata pale. Lakini kuna maisha baada ya kufufuliwa, maisha ya hisabu, maisha ya qiyam, alafu baadaye kuna maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala imma akakupeleka peponi au imma akakupeleka motoni. Sasa watu ambao wataubeba huu ucha Mungu, ni dhahiri ni kwamba hao watapelekwa peponi, na ndio sehemu ambayo mtu akiingia anakuwa amefanikiwa. Watukufu ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia leo Ijumaa tupo hapa, sio kwa ujanja wetu, sio kwa kila kitu chetu, labda mtu akajiona sijui mimi na hivi, mimi mdogo, mimi mkubwa, mimi nina hela, mimi sina hela. Hapana, ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika kila hali ambayo wewe unayo, Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yako hiyo, kuna wengine amewapa maradhi saizi wapo hospitali, lakini kuna wengine amewapa umauti saizi wanashughulikiwa wanakwenda kwake kule, lakini kuna wengine saizi wamepata kesi saizi wapo huko magerezani, lakini kuna wengine ambao saizi wameshughulishwa, wanafahamu kabisa leo ni Ijumaa, lakini ule wasaa wa kupata kuja kukimbilia kupata kheri, na anafahamu kabisa haya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua wewe ili uzidi kuipata hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Unatakiwa sana ukisirishe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama maneno yake Allah mtukufu alivyosema, la in shakartum la azidannakum, lau kama nyie mkinishukuru basi mimi nitakuzidishieni. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ziada yake anataka tumshukuru tu. Watukufu ndugu zangu, mwaka umekimbia sana, mwaka wa Kizungu, hata mwaka wa Kiarabu na wenyewe, mwaka wetu wa Kiislamu na wenyewe umekimbia, mwezi unakwenda kupinduka. Mimi nimekuja na mada ambayo isemayo, ndugu zangu, kwa nini mpaka leo hutaki kubadilika? Una uswaiba na Allah wewe subhanahu wa ta'ala? Unaona Allah ni mjomba wako au Allah ni babako? Kwa nini mpaka leo hutaki kubadilika? Mpaka leo wewe kama Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uzima aliyokupa, mashallah. Kuna watu wamepewa uzima, mashallah. Sasa ule uzima ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, je, kwa nini sasa mpaka leo hutaki kuyafata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na uyaache yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza? Na wewe ambaye umeyafuata, lakini katika ufuataji wako bado umeyafuata naksani, yani umeyafuata kimapungufu. Kwa nini hutaki kubadilika?
Hivi hujasikia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ile ambayo anasema, anasemaje? Anasema udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu mzima, ingia katika Uislamu wote. Bimaana ingia katika Uislamu tangia umezaliwa mpaka siku unayokufa, ingia katika Uislamu. Ingia katika Uislamu asubuhi, ingia katika Uislamu mchana, ingia jioni na ingia katika Uislamu usiku. Yaani ingia wewe. Kuna mtu anasema mimi alhamdulillah napata swala tano mashallah, lakini bado je, swala tano zile, lakini bado huyu anayepata swala tano tahajudi hana mtihani, lakini World Cup mpaka leo kaamka mara 6 au mara 20 mpaka saizi World Cup inakaribia kuisha. Sasa mpaka lini wewe utaendelea kuishi maisha haya ya kidhalili? Mpaka lini wewe utarizika na hali yako? Yaani hapa hakuna mtu ambaye kwa jinsi alivyovifanya anasema kidogo mimi hata leo kama Allah subhanahu wa ta'ala akinichukua sitokuwa na matatizo. Wewe mpaka lini utakuwa na hali kama hizo? Nini ulichotanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Watukufu ndugu zangu, tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza habadilishi yale yaliyokuwa kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wabadilishe yale yaliyokuwa katika nafsi zao. Mtu anayetaka kuoa kwa mfano, anaishi maisha ya kibachela, anapotaka kuoa anaanza kama alikuwa akikaa nyumbani, anabadilisha maisha, anaenda anapanga. Akishapanga ananunua, labda ananunua kitanda, ananunua godoro. Manake huyu ameshataka kubadilisha maisha, ameshataka kuextend kutoka kwenye ubachela, anakwenda sasa kwenye maisha ambayo ya kutaka kuoa. Na mtu ambaye anasoma anataka kufaulu, ni lazima abadilishe maisha, atenge. Kuna muda wa kusoma, kuna muda wa kwenda darasani, alafu kuna muda ajiwekee muda wa kutwalii, alafu kuna heshima kwa walimu wake awekee. Na mtu ambaye anafanya kazi yoyote anayofanya, ili atake kupata jitihada ya kazi anaifanya, mafanikio ya kazi anayofanya, lazima aweke jitihada na ubunifu wa ile kazi anayotaka kuifanya. Mfano, mtu anauza mama ntilie tu, anauza pale, anapika, mashallah, sasa mimi nataka nikapike mantilie, lakini sasa wenzake wanapika mahivi. Sasa ili yeye biashara yake inabidi atie nazi mule, atie girigilani mule, huyu manake anataka abadilike. Sasa ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama wewe unataka ubadilike, unatakiwa ubadilishe sempuli ya maisha yako yote, uonyeshe njia ya kutaka kubadilika. Kwa sababu gani? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza habadilishi yale ambayo watu wanayo, watu ambao wanayo mioni mwao, mpaka hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yale vile vitu ambavyo vipo katika nafsi zao. Manake mtu ambaye anataka sasa, anataka kubadilika, angalie njia zake anazopita kweli za kubadilika. Anataka kusema na mimi nataka kuwa kama labda Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani au Sheikh Uthman Al-Qadiri aliyekufa juzi, mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala alinawirisha kaburi lake. Au mashekhe ambao wanasema mimi nataka kuwa shekhe fulani, nataka kuwa Imam Shafi. Lakini sasa huyu anataka kuishi hivi, bado sempuli yake ya maisha ipo ya vile vile, yani yeye alivyokuwa. Hataki kuwafuata wale ambao wamefanikiwa. Yeye bado anaendelea na maisha yake alivyokuwa. Basi huyu kwanza katika dalili za kubadilika hana. Ili ubadilike ni kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ujue kwamba kanuni ya kubadilika ni moja, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah subhanahu wa ta'ala hata kubadilisha wewe, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka umbadilishe yale yaliyokuwa katika nafsi yao. Unataka kuwa mcha Mungu, asatarumu al-izza thumma tanamu laila au layali. Wewe unataka kuwa mcha Mungu, mashallah, ufike daraja alizofika wacha Mungu, mashallah. Kuna watu nasimuliwa visa vyao kwamba alhamdulillah, huyo mtu alikuwa mvua inataka kunyesha na jambo lake anafanya hivi, visa hivyo unavipata. Sasa unatamani kuwa kama yeye, afu thumma tanamu laila layali, alafu usiku unalala. Eh bana, anazama baharini anatafuta lulu. Unaona hata mvuvi ili apate samaki saizi lazima apate jitihada.
Sasa wewe unataka bado maisha yako wewe ni kulala, bado maisha yako wewe ni uvivu umeuendekeza. Sasa shekhe, la kwanza kabisa ili kwamba ubadilishe sistimu ya maisha yako, la kwanza kabisa ni kwamba ubadilishe, ujibadilishe wewe, ukubali kujibadilisha, kwamba inawezekana kila swala wewe, inawezekana kila baada ya swala dakika 5 ukawa umefika msikitini, na dakika 5 baada ya msikitini, baada ya zile ibadati ukawepo ukaendelea na tahajudi na nini. Ukishaonyesha hiyo njia ya kutaka kubadilika, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakubadilisha wewe kwenye hali yako hiyo. Hutuba inasema, kwa nini mpaka leo hutaki kubadilika? Na kwa nini mpaka leo hutaki kubadilika? Shekhe, umekaa mpaka leo hutaki kubadilika. Kitu ambacho unatakiwa ujiulize katika wewe umri wako, piga hapo hesabu. Kama una miaka 50, piga hesabu miaka 30 ya nyuma au 40 ya nyuma ulikuweje? Miaka ya 40 ya nyuma. Kama una miaka 30, rudisha miaka 10 ya nyuma ulikuweje? 20 ya nyuma ulikuweje? Kuna muda ulikuwa tegemezi katika maisha ambao ulikuwa unategemea. Kuna muda Allah subhanahu wa ta'ala akakutoa sasa kwenye tegemezi akakupa. Sasa saizi unatakiwa wewe utafute. Alafu kuna muda sasa unakwenda, jua linakwenda linaondoka, jua ndo Waswahili wanasema jua ndo linazama. Sasa katika hali zote hizo kuna watu umewazika, mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuna watu kwenye umri wako huo wagonjwa. Sasa mpaka lini wewe leo hutaki kubadilika? Mpaka leo kwa nini hutaki kubadilika wewe? Mpaka leo kwa nini umekubali hiyo hali yako ambayo haimridhii Allah wako subhanahu wa ta'ala? Mpaka leo wewe swala zako mashaka shekhe, lakini sio swala zako tu, hata ile namna ya kumjua Allah wako subhanahu wa ta'ala mtihani. Mpaka leo tuanze kuulizana tauhidi vipi? Tauhidi wewe unavyoijua namna gani Allah wako subhanahu wa ta'ala unamjua mtihani. Sasa utakubali kuishi hivyo mpaka lini? Watukufu wa Uislamu, mtu ambaye anataka kubadilika, la kwanza kabisa, kama unataka kubadilika, la kwanza kabisa ukubali kwamba ufanye kutubia, usikate tamaa kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nur aya nambari 61 anasema watubu ila Allahi jamia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema natubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala wote, ayuha almu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ufaulu katika mambo yetu yote yapo kwenye toba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata mtu ambaye anataka kubadilika, kitu cha kwanza kabisa anatakiwa ashikamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Cha pili anachotakiwa kukifanya, asikate tamaa kwa hali ambazo alizokuwa amezifanya. E bana, mimi nimefanya madhambi ya kutosha, mimi nimefanya hivi bana, mimi Allah atanipokea. La, Allah subhanahu wa ta'ala anasema usikate tamaa. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Zumar aya nambari 53 anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analisisitiza, anasema waambie waja wangu ambao walipetuka mipaka kwa mambo waliokuwa wakiyafanya, katika kila jambo walikuwa wanalifanya, analijua kabisa hapa sio katika hududi zangu, nimeenda katika kuvuka mipaka, lakini la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yupo hadhir saizi, bado milango haijafungwa, warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wabadilike kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajafunga mlango wake wa kuwapokea waja wake. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu la kushikamana naye katika mabadiliko ni fafiru ila Allah, ni mtu akimbilie mambo yake aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akimbilie mambo yake elekee kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Dhariyat aya nambari 50 ndo anasema hiyo, fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mabadiliko yako kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utafika pale utapewa utaratibu namna gani uishi salama duniani, namna gani utaishi salama makaburini, na namna gani utaishi salama siku ya Kiyama, na namna gani itakuwa ni sababu ya wewe kupata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akuingize katika janna. Kwa hiyo kitu hicho kitu cha kwanza, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kuwaambia watu, kuwaambia binadamu, anasema kullu bunadamun khata, kila mwanadamu ni mtenda makosa. Kwa hiyo shekhe, Sasa umeshafanya makosa, ndo asili ya mwanadamu kufanya madhambi. Unachotakiwa wewe ni jambo la pili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa khairul khata'ina tawwabuna, na wabora kwenye kufanya makosa ni wale ambao haraka wanarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza kabisa na wabora ni wale ambao baada ya kufanya makosa kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanarejea haraka, na huyu ndio mbora katika mwanadamu. Maana kila yoyote Allah subhanahu wa ta'ala hapa amesema hapa, Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa ametumia kullu binadamu, hapa anaingia shekhe, anaingia kadhi, anaingia imam, anaingia maamuma, wanaingia wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wote sisi ni watenda makosa. Kwa hiyo baada ya kutenda makosa, hebu turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukubali mabadiliko yake Allah subhanahu wa ta'ala, tusibakie kwenye kutenda makosa. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume katika hadithi nyingine anasema ataibu minan dhambi kama la dhanba la, mtu ambaye anatubia katika madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni kama mtu ambaye hana dhambi, mtu ambaye yeye ana kazi kujishughulisha, kila akiteleza, kuteleza kwa mwanadamu ni kawaida eh? Kila akiteleza arudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala basi anakuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake. Watukufu ndugu zangu, sababu zinazofanya watu wasibadilike. Yaani kuna watu, kwa nini, kuna sababu gani ambazo zitafanya watu wasibadilike? Utamwambia aya leo ya Maka, kesho ya Madina, kesho utamfanyia jaula, kesho atakufungulia mlango, kesho atafunga, utafanya hivi, utafanya hivi. Kuna sababu ambazo zinatufanya sisi tusibadilike, na nitakutajieni hizi haraka haraka, ili kama unazo upo katika hizi sababu ukubali kwanza kuzitoa moja na moja, usije ukafa katika hasara. Jambo la kwanza ni kabisa ni hubu dunia, mtu kuipenda dunia. Kuna watu wanapenda dunia kushinda akhera, na kabisa akifanya saizi hapa, akifanya kwenye eksperimenti yake tu, uchunguzi wake, akachunguza hapa hii dunia ambayo tunaipenda katika hizi zama zetu, kuna hii dunia tu ya saizi, aulizie labda kuna mtu ana miaka 300 hapa dunia nzima, kuna mtu ana miaka 300. Utakuta labda katika historia hapa hivi karibuni mtu ambaye alikuwa na umri mkubwa sana alikuwa anaenda labda miaka 147. Kuna bibi mmoja alipatikana sijui Japani, miaka 147. Huyu ndo alikuwa amechukua umri mrefu sana hapa katika sisi. Sasa huyu anayependa hii dunia, pamoja na kwamba anajua kabisa tena ili hubu dunia min al-akhirah, tunapenda sana dunia kushinda akhira, na hakika kabisa kila mtu anajua hakika kabisa kwamba hii dunia tutaiacha. Hilo ni jambo ambalo halipingiki. Na jambo la pili linalowafanya ni marafiki wabaya. Tulizungumza Ijumaa iliyopita, almaru ala dini khalilihi, mtu yupo katika tabia ya mwenza wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema falyanzuru ahadakum man yukhallila, basi angalie mtu nani anayemfanya kuwa rafiki. Marafiki wabaya hawa ndio wanafanya tusikubali kubadilika. Na tulisema hapa Ijumaa iliyopita, kuna watu mmoja aliyoendekeza marafiki zake, wanamuendekeza kwenye mambo ya starehe. Siku aliyekufa yeye naye anakula kule adhabu, akajua wenzake akija kufa na wenzake wataadhibiwa. Kumbe alipokufa yeye wenzake wakapata somo, wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakatubia, yeye akabakia mwenye hasara. Marafiki hao, falyanzuru ahadakum man yukhallila, aangalie nani wa kheri kumfanya rafiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dini yetu, Allah subhanahu wa ta'ala yani ukikosa kabisa mtafute hata shekhe. Katika sehemu nyingine anasema subiana, ukisubiana na miski utanukia, lakini ukisubiana na mtu anayechoma yule mchoma na nini mwashi yule fundi kuchomelea atakutobolea nguo. Yani mfano wa suil khalqi wa husnul khalqi, tabia nzuri na tabia. Ukiwa unasubiana na miski utanukia. Kuna tabia tu zile kidogo zitakuwa zinakufanyaje, zinakubadilisha badilisha, unaona unapenda tahajudi, unapenda dini, unapenda harakati za dini, lakini ukikutana na mtu ambaye anachomelea hivi, vile cheche zitakurukia tipi, zitakuchomea nguo yako, unataka kwenda harusini ukashindwa kwenda. Anakuwa bana, ngoja unasema ngoja nijaribu leo, unajaribu leo ndio cheke ndo maasalamu. Kwa cha pili ni marafiki wabaya, na cha tatu ni kuchelewesha toba. Hapa tunaposema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine, watabai sayiatul hasanati tamhuwa, yani baada ya ovu unalifanya lifutishe baya lilifute lile. Sasa kadri unavyozidi kuchelewesha toba, wewe mwili wako unazoea kwamba dhambi, mwili wako unazoea madhambi, wewe dhambi baadaye unakuja kuona kitu cha kawaida.
Yaani inafikia kipindi cha kwanza unafanya madhambi, mara kwanza unaogopa, mara ya pili unaogopa, mara ya tatu unafikia kipindi wewe dhambi unakuja kuiona ya kawaida tu, basi unakuwa mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Cha tatu ni kiburi. Kiburi. Nasaha mtu anakupa mtu yeyote nasaha, adinu nasiha, hii dini ni nasaha. Na ilivyokuwa hapo dini nasaha, maanake mtu yeyote atakapokuona wewe umekengenyuka anatakiwa akunasihi. Sasa akikunasihi unaanza jeuri, wewe nini utaniambia nini? Mimi nimekaa na babu yangu, alikuwa babu yako ndo alikuwa shekhe. Shekhe, acha kiburi. Kiburi ndio hichi kinatuchelewesha sisi kupenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kinatuchelewesha sisi kufuata mabadiliko. Ama jambo lingine ni kufuata sana matamanio. Wa nafsu katifli, mshairi mmoja anasema na nafsi ni kama mtoto mdogo. Ukiiendekeza nafsi ile ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimuendekeza katika kupenda ziwa la mama yake, mpaka anaenda shule, akirudi asema mama, naomba ninyonye. Lakini ukimkataza infitim, naye inakataa. Tunapenda sana kufuata matamanio ya nafsi, matamanio ya nafsi. Saizi kabisa jihadu za nafsi katika ulimwengu wa saizi umekwisha. Masahaba radhiallahu anhum walifikia kipindi, yani baada ya swala mtu akaona leo nafsi yangu mie imetamani, labda imetamani nyama. Kuna sahaba mmoja ilitamani nyama ya mbuzi. Sasa nafsi nakukomesha shekhe, na wewe mkomesha nafsi yako. Akamwambia nafsi, leo mimi nakukomesha wewe, leo mbuzi napika, mbuzi naye napika na hulambi. Akapika chakula chake, mbuzi akakaa pembeni pale mpaka anamaliza chakula, nafsi anaikomesha. Sasa sisi saizi tumeridhika, tuna nafsi ikisema saizi muda wa sala nilale bana, mimi naumwa saizi baridi, umesikiliza basi. Swala ipo bwana, safari hata saa 1 asubuhi hiyo unashtuka saa 2, bosi wako akakupigia tabu, mashallah, mtihani. Kwa hiyo kitu kingine kinachotufanya sisi tuchelewe mabadiliko ni kufuata matamanio ya nafsi. Lakini na jambo la sita ni kuwaogopa sana watu. Sisi tunaogopa sana watu kushinda Allah. Sisi leo tunaogopa sana watu kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndio vitu vinavyotufanya sisi tuchelewe katika mabadiliko kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tuchelewe kubadilika na tubakie hivi hivi. Tunaogopa sana watu sisi kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Leo msiba mtu, kuna mtu atapata msiba leo hapa, tutakwenda pale, sio kufuata Allah, maamrisho ya Allah kwamba mkizika mnapata thawabu. Tunakwenda pale nikaonekane, ile mambo yetu ya leo leo, kila kitu mtu anafanya kila kitu nikaonekane, nifike pale wanione na mimi nani alikwambia hajazikwa shekhe? Juzi tumetoka kwenda kuzika, kuna msiba mmoja tumekwenda kule, kuna mtu, kuna ndugu zake walikuwa, tulikuwa watu 10 lakini tumezika. Sasa kwani watu wanaozika ni wangapi? Ile kaburi ile, hata kwenda kuchimba ile kaburi, anashika jembe huku na kule mtu anashika jembe. Hapana, anashika jembe, akichimba mwingine anaingia anatoa. Sasa sisi tumeogopa sana watu kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiogopa watu shekhe kushinda Allah subhanahu wa ta'ala, una kazi kudidimia taratibu na hutobadilika kufika katika daraja la uchamungu. Tupunguze sisi kuogopa watu sana. Yaani jambo lolote mtu sasa, baba ana jambo, shekhe yupo pale, basi ngoja tuende bana shekhe akatuone. Majambo yetu atakimbilia tayari, shekhe wewe ni fashil, ni failure kweli kweli. Jambo hilo lingine, tunaogopa sana watu kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la saba katika vitu ambavyo vinatufanya sisi tusibadilike, vinafanya tusibadilike ni kukata tamaa, ni kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mshairi mmoja akasema yule, kuna mshairi mmoja Imam Shafi anasema ta'sul ilahu wa anta tudhihiru hubahu, anasema unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini muda wote unadhihirisha pendo la Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha amru fil qiyasi badiu, hili jambo katika mambo ya kufananiza aliye ndani. Yani unasema Allah ananipenda, lakini unamuasi Allah subhanahu. Anasema Allah mimi ananipenda akanifanyia hivi. Muda mwingine hata akipiga chafi anasema alhamdulillah, akimaliza kula anasema pale si anaona anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini humtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi unafananiza vipi hapa shekhe? Hichi kitu vinaendana vipi? Ta'sil ilahu wa anta tudhihiru hubahu, Unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mara nyingi sana Allah mimi ananipenda bwana, Allah kanifanyia hivi bwana, Allah na Allah kweli wote anatupenda, kila mtu alivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufanya uwe wewe ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Chaka ungefanya mbuzi wewe, kila Idi watu wanakuinda shekhe, mwezi huu hajakuwa huyu, tumsubiri mwezi Idi ijayo, Idi ijayo utauza 200,000, lakini Allah akakufanya wewe. Sasa hadha al-amru fil qiyasi badiu, hili jambo katika kufananisha ni jambo ambalo ni la bidaa. Anasema kwa sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika ya mpenzi kwa yule ambaye anampenda umtii. Anasema hivyo, na tunaona wewe ukiwa na mahaba na mkeo, mke wako kuna kitu anaweza akajifanya anakuomba tu, lakini kule kukuomba wewe kwako ni amri, utakwenda utatafuta, kwa sababu yale mapenzi yetu kwa wake zetu tumeyaweka makubwa, hasa wakina mama. Kuna wamama wengine zile mimba zinakuja vizuri sana, mashallah. Saa 8 mwanamke anakuamsha uende ukatafute chipsi shekh, saa 8 unalalamika pale wewe, lakini unanyanyuka, si mapenzi unayo, unanyanyuka unakwenda kule. Unapofika pale mwanamke anakwambia kaa ule wewe, mimi nataka tu ule wewe, nafurahi. Unachukia pale, lakini unafanya si unafanya. Lakini sasa ile swala Allah sikakamlisha asubuhi, sikuna baridi, unachukia, tekeleza. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Fanya hivyo hivyo kwanza, hivi vikiugumu ngumu hivi ngumu, fanya kwanza, tekeleza kwanza, afu hayo mambo mengine yanakuja. Kwa muda mwingine una hela yako unaipenda sana, mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia toa, si ndio? Basi unaangalia, yani fanyia tu mfano kwamba huu mfano tu hapa, mbona ningefanya hivi hivi tu, basi toa. Allah subhanahu wa ta'ala atafanya kukulainisha taratibu taratibu, utakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala salimini, utabadilika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atubadilishe, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tukubali tuwe wenye kubadilika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanasikiliza maneno na wanafuata yale yaliyokuwa mazuri. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho wa kuondoka kwetu hapa duniani tuondoke tupate mwisho mwema. Lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kama alivyotukutanisha katika huu msikiti Abrar, atukutanishe katika pepo yake siku hiyo. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.